Ya kurudi kutoka Dodoma, kocha anatangaza kwenda nyumbani kwao Brazil, matatizo ya kifamilia. Taharuki ikazuka tena kwa mashabiki wa soka Tanzania. Inakuwaje? Mbona juzi tu leo hii anatangaza kurudi kwao? Wapo ambao wanaamini ya kwamba kocha yule ndio kaenda moja kwa moja pasi bilioni.
Anachoambia tu wana Simba wenzangu wasiwe na wasiwasi na yote. Kocha amekwenda anarudi. Kocha anarudi na tutakuwa naye kama kawaida, nikiwa kama balozi wa Grant na wahakikishia kocha anarudi. Anarudi. Wasiwe na wasiwasi na yote. Kuna mambo kidogo ameenda kuweka sawa. Kwa hiyo sio vizuri kila mtu mwambie, lakini nachoambia wana Simba, kocha wetu Robertinho Oliveira anarudi na benchi letu lile litazidi kukaa imara, sababu kocha ameahidi tuchukue kombe la Afrika. Kwa hiyo ameenda kwao, atarudi, anakuja Kamil Gado. Kwa hiyo wana Simba wasio na wasiwasi na wote. Mzee wa pasi milioni hapa nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, wasio na wasiwasi na wote, anarudi, wasio na pressure na wote. Yule ndo kocha ambaye viongozi wetu wamempointi shinikizo kubwa kwa mwekezaji wetu. Alituambia mnataka kocha na kuleteni, anamleta, amemleta na ndio yule tuliomuona. Kwa hiyo tusio na wasiwasi na wote, anarudi yule. Kutakuwa na Juma Mgunda pale, kutakuwa na benchi la ufundi lililotimia lenye uweledi wa hali ya juu. Kwa hiyo wasio na wasiwasi na wote wana Simba zangu wewe, wasio na wasiwasi.
Wanakuambia kabla ya msimu kuanza mlienda Misri na Zoran Mark, lakini mkapata mapumziko mafupi. Zoran Mark aliondoka, lakini mapumziko mafupi ambayo mmeyafanya Dubai hivi karibuni, mlienda kule na Robertinho. Inakuja Al Hilal, mechi ya kujipima nguvu tena, mapumziko haya mafupi ya siku ngapi hizi Mgunda? Inakuwaje kila zinapokuja swala hizi za mapumziko mnakuwa na kocha mpya? Kwa nini Robertinho asingebakia kwenye mechi hii ambayo akaangalia kikosi kwenye mechi hii kubwa ambayo mnacheza na Al Hilal?
Anayejua anajua, kocha yule anajua, kwa hiyo ana wasiwasi na yote, anajua Simba tunacheza mpira gani na yeye anataka Simba icheze mpira wa aina gani. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, kwa hiyo nina imani. Nawaamini viongozi wangu na muamini kocha wangu, kwa hiyo sina wasiwasi na yote. Ameondoka, kuna madokumenti aliyomwachia Juma Mgunda, Guardiola mnene, timu icheze katika mfumo gani. Kwa hiyo unajua sasa hivi dunia kama kijiji, timu inacheza, anatia bando yake, anatulia, anaangalia game pasi na shaka na yote. Hata yeye huko alipo akiingia tu Simba hapo anaangalia game zote ambazo Simba tunacheza. Kwa hiyo na mawasiliano ya simu hapo, anawasiliana tuna Juma Mgunda kwa njia ya mtandao. Juma Mgunda hapo nimeangalia timu icheze mfumo huu, mfumo huu basi, na Juma Mgunda ni mweledi, mwelevu wa kuelewa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote kakaangu. Kwa hiyo sina wasiwasi.
Katika mechi mbili ambazo umetoka kuziangalia na kuzungumzia kwa mtani wako na kwa upande wako, nataka kuzungumzia wachezaji wawili ambao waliimbwa sana, mmoja kwa mtani wako na mmoja kwako, Baleke na Musonda. Mpaka sasa hivi credit yako ni ipi hapo?
Kila mtu jua anamwangalia mchezaji wake. Mimi nimeangalia wachezaji wangu, wachezaji wao nimelizika nao, na ndo kwanza mechi ya kwanza ile nimewaona wamecheza vizuri. Kwa hiyo haya watani wangu mimi sikupata bahati ya kuangalia mechi zao. Kwa hiyo mimi nimeangalia mechi zangu, nimeangalia wachezaji wangu, na ndio maana uliona nilisafiri ilipo Simba nipo kwa nilikuwa Dodoma dia na mazumuni yangu kwenda kuangalia wachezaji wangu, wachezaji wao. Niliwaona, nimelizika nao, na nachoambia wana Simba kama kujisemea mkurugenzi wangu Sebe Grant Mwambage anasemage pasi milioni Simba Ulaya, wewe kula nyama, kula mtoli, nyama ziko chini. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, tule mtoli, nyama ziko chini. Mambo mazuri yataendelea kuja, yataendelea kuja. Hatuto amini kinachoendelea. Na slogan yetu ile kwamba waamini macho yao, watu kweli watu waamini macho yao kakaangu.
Ngoja tumalizie na hili la mwisho. Wanakwambia kwa mtani wako mambo yamekuwa magumu kidogo, huku Faisali jingine limeanza, nasikia kumeanzishwa sekeseke la Bigirimana. Unamshauri nini mtani wako kupitia wachezaji hawa ambao inasemekana wote wanadai fedha zao watoke hapo? Mbona kwa Simba haizisikiki hizo mambo, zinasikika kwa mtani wako tu? Wameondoka kina Kagere kwa amani, wameondoka kina Oku kwa amani, pasipokuwa na matatizo yoyote, kina Mugaru. Lakini mbona kwa mtani wako wachezaji wanapotoka kunakuwa na mashaka mengi na maneno mengi ambayo wanaimbwa? Tofauti ya Simba na Yanga iko wapi hapo sasa kwenye kuachana na wachezaji wao?
Nafikiri nishakwambia sisi wale wamebakia kuwa watani wetu, sio washindani wetu. Kwa mengine mimi siwezi kuwaingilia wao. Kwa hiyo haya mengine watayajua wao na mwenendo wa klabu yao. Kwa hiyo haya siwezi kuwasemea kivile. Haya wenyewe ndio wataona mwisho wa safari.
Kwamba ile slogan yangu mimi ya kichwa cha nyoka kibebi mzigo na nyoka abebi kwenye tenga ndo watayaona tu kakaangu.
Watayaona Bigirimana na Faisal.
Watayaona wenyewe. Mimi hayo aka nihusu kabisa hayo wenyewe. Mwana kulitafuta mwana kulipata, mi wala.
Milioni 700 anataka Bigirimana avunje mkataba.
Sawa. Makubaliano yao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mimi hayo wala siongelei hayo. Wao tuna maisha yao, watajua wenyewe. Mpira ndivyo ulivyo. Unajua mpira sio mdomo, mpira vitendo na watu wanaona. Kwa hiyo mimi hayo siwezi kuingilia na siwezi kuwasemea, isipokuwa naombea tu kwa Mungu wasigombane. Maana mimi sipendi watu wagombane gombane, wasipende kufezeshana. Sio vizuri kufezeshana, hata haiswi kakaangu.
Neno moja la mwisho, CEO mpya wa Simba Sports Club ametambulishwa, Iman Kajula. Wana Simba mnajisikiaje kupata CEO mpya kwenye klabu yenu baada ya Barbara Gonzalez kumaliza muda wake?
Kama kawaida yetu wana Simba huwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Unajua Mungu bwana ndio kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu bwana tunamshukuru sana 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 katika dua zetu na sala zetu. Ndo kama hivyo unavyoona tumepata CEO Imani Kajula. Kwanza ukimwangalia tulikuwa tuna Barbara Gonzalez Madigidi, sasa hivi tumempata Imani Kajula Masters. Ma Masters huyu hapa yuko fire, yuko moto. Kwa hiyo tumefarijika, ndo kama hivi tunajua ndo Mungu kila kitu. Watu wengi sana wamenipigia simu. Kuna jamaa mmoja kipenzi chake mzuri sana huyu jamaa wake, unajua Imani bwana huyu ni mtu wa watu, ni mtu wa mpira, anajulikana na mpira anauelewa na anacheza cheza mpira. Kwa hiyo yeye yuko London, anaitwa Hussein Alalei. Hussein Alalei bwana amefarijika mno. Yeye anasema bwana kesho Mei Ijumaa mapema tu niko msikitini kuendeleza dua na sala za kumwomba Mungu wetu atuendelee kutupa mema wana Simba. Kwa kweli tumefarijika, tumefurahi ndo kama hivi kumpata Imani Kajula Masters yeye kakaangu.
Kajula CEO ndani ya Simba Sports Club. Wengi ambao wamemsikia sasa hivi, mashabiki wengi wanastuka, huyu Kajula ana historia gani na Simba? Ni shabiki wa Simba? Kitu gani ambacho wengi ambao wanajiuliza kuhusiana na Kajula mpaka kuja kuwa CEO wa klabu ya Simba, labda ambao unaifahamu wewe?
Yule sio tu shabiki tu, yule vile vile naye ni mwanachama wa dhati wa Simba Sports. Tuko naye kwenye Simba Sports muda mrefu mno mno. Kuna benki moja hivi kwenye mambo ya masoko naye yupo. Yaani kwenye zile target ambazo za kusema taasisi fulani iwe na maendeleo ya dhati, mara nyingi yeye ndo anapendaga sana kufanya kazi. Kwa hiyo napongeza sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo kwa jicho la tatu jinsi alivyochungulia na kuja kumuona. Tumefarijika wana Simba. Kwa hiyo ni mtu wa mpira, ni mwana Simba kweli kweli. Simba ikipata matokeo tofauti anakuwa hana raha, anakuwa riziki kabisa kakangu. Ni mtu wa watu, anaujua mpira, anajua vizuri mpira wetu, anaujua vizuri mno. Ni mtu wa football kakangu.
Yale ambayo aliyafanya CEO Barbara, lakini pia Bwana Magori na Senzo, Kajula ana kipi ambacho unaona anaenda kukiongezea Simba tofauti na hao?
Kila mtu na tawala zake, kila tawala za Celestus Magori, jasusi wa usajili nafikiri umemuona, akaja Barbara Gonzalez tumeona. Kabla Babla nafikiri pale katikati uliona alikuja yule wa South Africa Senzo tumeona, na huyu ni CEO wa nne. Kwa hiyo yeye ameshaona wana Simba tunahitaji kitu gani. Target yetu wana Simba mwenyewe kwa siku zote tunasema kwamba Simba yetu ya Ulaya ndio hii sasa hivi inaonekana pasi na shaka aina yote, kwa sababu ukiangalia hata wana Simba tumeplani vitu vya kuwa na Simba benki yetu, Simba Hea, kuwa na ndege yetu na kituo chetu cha afya. Kwa ujio wake na imani kabisa target yetu ile ya wana Simba kufika mbali zaidi katika vile vilabu vitatu bora vya Afrika, na sisi tutakuwepo. Kwa hiyo mimi namwamini mno Kajula, ni kiongozi mzuri, anajielewa. Namwamini mno kakangu, namwamini mno. Yuko fire, yuko moto, anaelewa. Kwa kweli nimefarijika, naona mwekezaji wetu Mohamed Dewji kumbe anachokihitaji sasa ndo naona target yake kwamba Simba ipeleke wapi kakaangu.